Fanyie mnyosho, nishazunguka pote kwenye chaka. Natoka zangu town, nafuatilia huo mzigo. Na huo mzigo unaonekana una maana sana, afu pesa. Dakika ya mwisho unaanza kuniletea huruma mbele yangu mimi. Oh, nitakuja kukufanya kitu mbaya. Haya, unaomba kanitia mume wako mara moja.
Hayupo.
Hivi. Oh, usinichanganye ujue. Oh, nitakuja sikia. Oh. Niletea mieusho tu hapa mwenyewe sielewi kitu nakaa na pete za maajabu, pete zenye utajiri. Dakika ya mwisho. Oh, fanya haraka.
Vipi, mbona na nani? Wewe mbona unaleta kelele hapa nyumbani kwangu? Nini shida wewe?
Oh, wewe ndio kinyonga masauti.
Ndio, ndo mimi, hakuna mwingine.
Oh, sogeeni hapa hivi. Oh, simsogee.
Hebu inuka. Weka ramani mezani. Kwa nini mjaletea pete?
Mkuu, tumeshindwa kuleta pete.
Unajua nimezunguka sana kwenye hili chaka. Natoka zangu town nafuatilia huu mzigo. Afu dakika ya mwisho kumbe tu mtu umekaa hizo hizo tu hivi. Afu dakika ya mwisho mwanangu una mzigo wa kutosha. Oh, nahitaji pete ya maajabu unipatie mimi.
Wewe inaonekana umechanganywa na pilika za maisha wewe.
Oh, usitaki kunizungua mwanangu. Naongea kama naigiza. Nitakufanya kitu mbaya wewe. Pete ya maajabu nayo huna.
Shusha panga kidogo kwanza hapo.
Okay.
Pete ipo, ni pete hii hapa, lakini pete siwezi kukupatia wewe.
Ah, hayo ndo mambo. Kumbe pete unayo? Tutaongea hapa kianaume. Wanaume ndo tunaendaga hivyo sasa. Sababu nimetembea wewe nenda rudi, sasa hapo natakuwa ni starehe nile bata kwa maisha bora kupita hiyo pete yako hiyo. Sasa nahitaji hiyo pete unipatie mimi niishi nayo.
Hebu acha masiala bali. Hii pete sio mali yako, wala sio halali yako. Wewe rudi tu mjini ulikotoka huko.
Oh, sikia. Sijui kanivuruga mpaka dakika ya mwisho nikakufanya mapingili wewe. Hapo mimi muuni nishagapinda kabisa. Oh, nimezunguka pande zote. I fly dakika ya mwisho unakuja kuniletea mzingo tu mwanangu. Nitakushusha shingo.
Wewe bwana, acha mambo yako bwana. Wewe kaendelea na pika zako mjini za kiuni kiuni. Kwanza wewe na wanaona wewe ni muuni. Hebu nikaendelea na pika zako.
Oh, sikia. Afu hakunaga muuni fala. Yaani hakunaga muuni fala. Siku zote mimi ni muuni najielewa, afu natafuta elekezi zenye umana.
Shusha panga, shusha panga.
Oh, naomba hiyo pete.
Shusha panga kwanza hii.
Aya, naomba hiyo pete.
Haya, hapo umemaliza. Lakini pete siwezi kukupatia. Hii ni mali yangu mimi. Pete siwezi kukupatia. Hebu wewe rudi mjini kwanza huko bana ulikotoka. Rudi mjini huko. Kaendelea na pika pika zako za maisha huko za kiuni kiuni. Naona wewe akili shagauka wewe.
Oh, sikia nikuelekeze mwanangu. Hapo hakunaga muuni fala. Afu dakika ya mwisho sisi wahuni ni watu wana harakati sana. Afu mimi nimetoka zangu town na kuja kwenye kijiji kwa ajili ya pete ya maajabu niipate mimi nikamiliki pesa na utajiri. Afu dakika ya mwisho unaleta miengo sijui nini na nini. Ndio itakuja nikushusha kabisa shingo.
Panga hilo, panga hilo, panga hilo. Panga hilo.
Haya.
Sasa bwana sikiliza. Wewe rudi zako huko. Usiniletee za kuleta hapa. Hapa ni nyumbani kwangu mimi.
Oh, wa kinyonga usinizingue mwanangu, kinyongo usinizingue ujue. Afu mimi muhuni.
Sasa wewe unataka utajiri kupitia pete yangu mimi?
Hiyo pete na utajiri wa kutosha, afu umekaa nao tu hizo hizo hapa mwanangu, umekaa tu kifalafala. Sijui unanichukuliaje mwanangu, mimi sija kukufa. Oh, sikia, naomba hiyo pete dakika ya mwisho sije kufanya kitu kibaya. Nitakushusha kabisa shingo.
Shingo tena, mambo yametoka wapi sasa kuona tena sasa hivi?
Ujue sitaki kuongea sana. Afu unanipotezea muda. Afu nisije nikakujazia watu hapa kwenye familia yako. Dakika ya mwisho nakuja kukufanyia kitu mbaya mbovu. Oh. Nitakushusha ujue. Kushusha shingo wewe. Unaongea afu uelewe nini? Oh, sombe hiyo pete, sombe hiyo pete. Leta pete.
Kwa hivi uelewi nini na wewe? Mimi nachokwambia uelewi. Hapo nisikuwa mimi. Hapo mimi. Nipe dakika mwisho.
Mwache mume wangu!
Wewe
Ukaje lakini ukaje?
Kwa sababu ile pete ina nguvu sana. Nilikuwa nasafiri nikakutana na kinyonga, nilitaka kumuua lakini nikashindwa. Siku ulionipigia simu tuje kwenye mkutano, nilitaka kumuua lakini nikashindwa. Ile pete ina nguvu sana mkuu.
mwanamke wewe.
Ukaje lakini katika maisha yetu tumekufanyia kitu gani wewe mpaka unakuja kumpiga hivi mume wangu? Unajua uchungu unaopata kwa huyu mwanaume wewe.
Sijui kanipandishie kibesi mbele yangu. Afu dakika mwisho nyinyi wanawake ndio mnasababisha uhuni, sisi maisha inapinda. Takushusha shingo wewe.
Shusha, shusha, sipotei, shusha.
Potea.
Wewe si mwanaume, shusha.
Wa wewe Liana, sijui Shakira, Beyonce. Oe. Unajua unaongea na muuni longi sana mimi. Oa. Unapata ujasiri gani wewe wa kuzungumza mbele yangu mwanamke kama wewe tu?
Na wewe unapata ujasiri gani wa kumpiga mume wangu hivi? Unajua uchungu unaopitia kwa huyu mwanaume wewe.
Oa. Hivyo uogopi? Afu juu unaongea na muuni. Haongee na mmeo hapa. Dakika mwisho takufanya mapingili.
Fanya mapingili, fanya mapingili.
Usinipandishia sasa wazimu. Dakika stop, mimi nitakufanya kitu mbaya ujue. Waletee mieusho sasa. Kwanza mwanangu umekaa hapa tu mwanangu. Umekaa kiliana kibionzi hapo unaanza kupandisha mbele yangu mwanangu. Takuja kukushosha mwanamke. Sikia. Dakika stop, nyinyi wanawake ndio mnafanya sisi wauni hata maisha yanapinda. Alafu nakuja ukaa mbele yangu tu izeze. Sikia, nakuchukulia tu kama mamangu. Kwa kuwa unawalisia kama mamangu. Dakika mwisho siongeagi sana. Kufanya kitu mbaya paka ukajishangaa. Wewe usikaze mbele yangu juu wewe. Wa. Naomba pete. Naomba pete.
Sasa wewe mke wangu nakimbia, pete nataka kuchukuliwa.
Naomba pete.
Yapa.
Naomba pete.
Yapa.
Ya, mzigo ndo wenyewe. Huu ndo, yani huu ndo umenitembeza mimi hapa kijijini mimi. Naomba ya pete.
Ai ye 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 ye.
Chomoa hii pete. Mbona hii pete haitoki?
Ndio Afrika za maisha zimenishinda.
Apilika za maisha za nini? Niletee mambo mimi.
Ai ye ye. Chukua baba, chukua.
Mbona sielewi? Mbona hichi kijiji sikielewi?
Sambaeni mwana mkalete pete. Sambaeni kabla sijala nyama. Sambaeni.
Mauzauza mengi.
Chukua baba pete, chukua.
Siachi hii pete imenitesa mno mimi. Muni mimi kutoka Limbe. Hii pete imenitesa kabisa, lazima nisendeke nayo. Naomba hiyo pete. Unajua kinyonga usinizingue. Lazima niondoke nayo.
Panga hilo, panga hilo. Panga hilo, panga baba hilo.
Shatimba hapa. Jikatae.
Sasa wewe mbona mtu anakuja hapo nataka kuchukua pete upo tu.
Sasa mimi wangu ningefanyaje? Umeona kabisa alivyonipiga hapo.
Lakini mimi nimemwacha tu. Mimi nimemwacha tu kwa sababu nilijua hawezi kuchukua hii pete. Hizi Afrika za maisha tu. Kwanza mimi nilitaka nimshushe ngumi za hatari. Mimi nimemwacha tu. Mimi anijua, mimi mwamba, mimi ngangenga.
Kama kweli vile.
Kangu, mimi usije ukasema kwamba mume wangu sijui nikataka kupigwa nini. Mimi nimemwacha tu kwa sababu nilijua hawezi kuchukua hii pete. Mimi nimepigana vita paka Idi Amin huko. Paka Vietnam mimi nimefika. Kuna kipindi nilikodiwa, nikawa mtu wa kukodiwa. Piga kabisa watu 1000 kwa saa moja tu. Usiwaze mke wangu.
Hivi unajua hii pete mume wangu inavyotutesa?
Sasa wapi wakati natusaidia bana? Mimi niko ndani.
Aya, bwana nikakara.
Hey.
Aya, niwe
Wewe nikaandika hapo. Mimi nimetulia. Wewe si kibakuli wewe. Au labda sio wewe. Basi kibakuli wewe. Tangu lini umekuwa mchawi?
Hiyo pete ndio imefanya ndugu zangu wawili wamekufa.
Tangu lini wewe umekuwa mchawi? Au sio wewe?
Nimejia pete, sijapata kitu kingine. Hiyo pete na hasira nao sana, imenunulia ndugu zangu wawili.
Wewe kibakuli wewe. Kumbe sasa hapa imeshakuwa ni vita mra.
Naomba pete.
Wewe ipete kuhusu hii. Jamani, hii dunia vipi? Yaani na kibakuli ameshakuwa mchawi kwa sababu ya hii pete. Makweli hizi ni pilika pilika za maisha. I say, pete na matatizo sana hii.